Good afternoon, Kenyans. Mi naitwa William Jahome, president wa Bunge la Mwananchi. Kenyans, wacha niwaambie, kama Ruto anataka kujua ya kwamba Wajaluo hawako kwa serikali yake, Wajaluo hawatampigia kura, Ruto ajaribu kupeleka candidate wake pale Kasipul Kabondo aone. Kama Ruto anataka kujua Wajaluo hawatampigia kura, kwa sababu tunataka kuona kama Wajaluo kweli wako UDA. Si wanasema wako kwa serikali, kumaanisha wako UDA, watu wa ODM. Ruto achukue candidate wake aende avie for that seat in Kasipul Kabondo constituency, ndio tuone hawa Wajaluo wako UDA ama hawako UDA. Hiyo ndio tunataka kutest, si ati nini, tunataka kutest hiyo. Sasa Ruto, chukua candidate wako kutoka Luo Nyanza, mpatie Odoyo Owidi aende avie for that seat wa Kasipul Kabondo, penye huo jamaa anaitwa the late Sir Charles Ong'ondo Were amededi hiyo constituency yake. Peleka candidate wako hapo ndio tujue huyu candidate wako atapigiwa kura ama hatapigiwa kura. Hapo ndio tunataka kutest kama Wajaluo kweli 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 wote wako kwa serikali ya UDA, serikali ya kunyanyasa nyanyasa watu. Ya pili, bado tunasubiri investigations kutoka kwa DCI, akina nani waliua Sir Charles Ong'ondo Were na sponsor yao ni nani. Hiyo ndio tunasubiri kusikiza kutoka kwa DCI. Na DCI, kitu isifanyike ati mnatuambia hao jamaa hamjakuwa na evidence ya kutosha. DCI tunawasubiri sana, tunataka kujua akina nani walisponsor hii kifo cha the late Sir Charles Ong'ondo Were, kwa sababu tunaona cases mingi sana zinaendanga chini ya maji, zinaingia kwa maji zinapotea hivyo, zinaingia kwa maji zinapotea hivyo. Sasa tunataka kujua nani aliua Charles Ong'ondo Were. Ya tatu, watu wa ODM, sana sana MPs wa ODM, wacheni kulazimisha Wajaluo kuingia kwa UDA, kuingia kwa serikali yenye haisaidii hata watu. Wacheni hiyo. Kwa nini nawaambia acheni hiyo? Sasa mnalia ati serikali ndio imeua Sir Charles Ong'ondo Were. Na wakati mliingia kwa hiyo serikali tulisema hii serikali ni mbaya, acheni kuingia kwa hii serikali. Lakini nyinyi mliingia kwa serikali kwa sababu mlituambia hiyo serikali ni nzuri, mnataka kusaidia hii serikali kufanya kazi. Sasa watu wa ODM, si tunajua ya kwamba mliingia kwa serikali sababu mlikuwa mnataka kukula. Sasa naona mmeanza kukasirika sababu pesa zimeisha. Ruto amekata pipe ya pesa. Sasa hiyo ndo maana sasa hii naona mmeanza kulialia sijui nini nini sijui nini nini sijui nini nini. Mimi wacha niwaambie ODM, watu wa ODM, ikifika 2027 sisi tutajua ya kwamba nyinyi ndio mmeharibu nchi, hakuna mtu mwingine. Kwa sababu Ruto tulishafinya Ruto, Ruto alikuwa anatoka kwa uongozi. Lakini nyinyi ndio ulimsaidia William Samoei Ruto ku retain the seat. Sasa watu wa ODM, mi wacha niwaambie, saa zingine mnacheza siasa chafu, eh? Siasa chafu inakuja tu inaharibu nyinyi wenyewe kwa wenyewe, alafu nyinyi ndio mnaharibu nchi. Sasa watu wa ODM sahii acheni kulia, tulieni vile mliingia kwa serikali, alafu acheni kusumbua raia. This time round watu wa ODM wakiitisha maandamano, hakuna watu wengi watatoka. Sidhani kama watu wengi watatoka, kwa sababu tunajua ya kwamba sahii hii maandamano ni ya ukora kabisa, ni ya ukora. Watu wanakufa alafu hakuna compensation. Thank you very much wa Kenya. Mimi naitwa William Jahome, president wa Bunge la Mwananchi. Ingia pale TikTok, ingia pale YouTube, ingia pale YouTube, subscribe, comment, like, Then you can share my clips. Asanteni sana. Thank you.